Mtu watakuua, watakuinda na kukuchukia ukifananisha hadithi mbaya ya kwenye Biblia inavyofanana na linalotendwa na mtu leo. Huyu ndo ataanza kusema, hubiri neno, usinihubiri mimi, hubiri neno. Hapo ndo penye kifo, hapo ndo penye kufungwa, hapo ndo penye kutesa. Hadithi tu. Somo la kwanza kama la Roma, kama la Lutheran, kama la Moravian. Aliandaliwa kusoma somo la kwanza apite. Somo letu la kwanza leo linapatikana katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza. Imejikita kwenye mistari mitatu kwa siku ya leo. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu alibariki neno lake. Amina. Asante kwa somo la kwanza. Sasa turuhusu liandaliwa kwa somo la pili. Somo letu la pili liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa kwanza peke yake. Nasema, wakisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia katika Tesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimokuwa wakiojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Mungu alibariki neno lake. Amina. My dear, hakuna atakaye kuua. Hakuna atakaye kuua. Yaani ukifanya mambo, hakuna atakaye kuua. Kesi na tatizo liko haya yaliyofanywa na Paulo akafanyiwa hivi, kinafanyika wapi leo, sawa na nani? Na hilo jambo sio sawa, sio vema, lina madhara 1, 2, 3. Hapo ndo pana kifo chako, hapo ndo pana mateso yako, hapo ndo pana injili, na hapo ndipo palipo na kwamba ulithibitisha kiasi gani kwamba Kristo ni wema huo, ni haki hiyo, ni usahihi huo, na unaishi kuna faida kiasi gani kufa kwa ajili ya kutetea mtu aliyeonewa. Pale ndo unapoweza ukasimama hadi dakika ya mwisho. Nje na hapo utaungana tu na wale, lakini alizidi. Kwa kweli alikuwa anapinga mabaya, lakini alizidi. Lakini kwa kweli hata wanaposema alizidi hapa, kweli alizidi. Nimetafakari kwa kweli. Mimi nimeona hivi, kwa nini tusingehubiri tu injili ipi? Ipi? Hii ya somo la kwanza na la pili. Ipi injili? Ipi? Ipi? Baada ya hii unaenda akina Mwamposa, unaenda kusafisha nyota. Si unaisafisha kwenye karai, utafikiri dhahabu. Utaenda kwa kina Mwamposa, kwa kina Ezekiel, kwa kina Kuhani Musa, kwa kina Jode. Utaenda. We, mimi watu wa Mungu, mimi sitayumbishwa na upepo wa upweke. Yaani mimi ni mtu ambaye nitatazama jambo sahihi hata katika wakati hakuna anayeweza kalitazama. Naona akina Magembe wanakwepa kwepa tu huku, kanisa limekufa. Kanisa limekufa. Narudia tena.
Hata kama msema nasema tena kanisa limekufa. Sinyosha. Sinyosha tu kanisa limekufa kwa sababu zipi? Kanisa la TAG limekufa kwa sababu zipi? Nini kifanyike? Kisipofanyika mimi natoka. Naweka mfano, kanisa limekufa na la kwako likiwemo limekufa. Kanisa limekufa. Kuna watu tukisema kanisa limekufa, ukigeuka kuangalia mlioko hapa, nasema kasoro la kwangu halijafa. Lakini kanisa limekufa na wakwako nao wamo wanacheza hivyo hivyo unavyokataa. Kanisa limekufa na wakwako wamo wanavaa hivyo unavyokataa. Kanisa limekufa. Zile ni injili za watu wajue. Mzee Magembe ndo aliyebaki anahubiri injili. Unaijua? Unaijua injili lazima haya sasa kule kumekufa, safisha hawa sasa ambao iwe mfano ujafa. Unaona kutana na wazee wa kanisa utafikiri wanacheza Awilo Longomba, wanakuja kupokea. Hawa ndo wasaidizi wao. Utatatua chochote duniani, hata kuzaa watu wa aina yako huwezi. Kanisa limekufa. Kanisa limekufa, mimi nalia. Kanisa limekufa kwa sababu hunyoshi, husemi waziwazi lilipofia.